DC Mwijaku ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti gorofa ambalo linaonekana kwamba lipo bado kwenye ujenzi unaendelea, na akasema kwamba alhamdulillah, alafu akasema kwamba mbunge ana V8 14 lakini yeye of course ana gorofa 9. So unaweza kutofautisha hapa, mbunge yeye ana magari 14 lakini yeye ana magorofa 9. Lakini pia Mwijaku alishawahi kusikika akizungumza akisema kwamba ana ujenzi ambao anaufanya maeneo ya Kigamboni. Na hili gorofa ambalo ameweza kuliposti huenda ikawa ni moja kati ya miradi ama kati ya zile nyumba ambao alikuwa anaifanyia ujenzi huko Kigamboni. Umeelewa vizuri. Lakini pia Mwijaku si mtu wa kuweza kuposti kazi zake hizi za ujenzi mara baada mpaka atakapozimalizaga ndo huaga na kujaga front na kuweza kutuonyesha. Na kama hili gorofa ambalo ameliposti Mwijaku ni la kwake, basi huenda ikawa litakuwa ni gorofa lake la pili ambalo sisi tunalifahamu. La kwanza ni ile ambalo huwa analipigia kifua sana, anasema kwamba ni gorofa la bilioni 1.8, lakini hili nalo ambalo ameliposti siku hii ya leo hatujui limegharimu kiasi gani na hajatuweka wazi kama ni la kwake ama vipi. Lakini pia nimeona pia baadhi ya posti mara baada ya Mwijaku kuweza kuposti hili gorofa, nimeona mtu kama Juma Lokole amekuja pale kumpongeza. Nimeona pia kwa mfano baadhi ya watu tofauti tofauti maarufu wamekuja kumpongeza kwa hatua ambayo ameifanya. So ukiangalia ni kitu kizuri, lakini pia watu wamekuwa na maswali mengi wakijiuliza wakisema kwamba kutokana na kile kitu ambacho amekiandika Mwijaku, ni kweli Mwijaku anamiliki gorofa 9 au yupo kwenye ujenzi wa kutengeneza gorofa 9 na vitu kama hivyo. So mpaka sasa hivi tunafahamu gorofa mbili za Mwijaku. Ya kwanza ni hii ambayo anaishi sasa hivi, lakini pia ya pili ni hii ambayo ametupostia kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa hizi zitakuwa ni mbili kati ya hizo 9 ambazo anazizungumzia. So nitakuwekea video fupi tu uweze kuiona muonekano wake wa nje jinsi ulivyo, na kama ni kweli Mwijaku hili gorofa ni la kwake, basi kazi ambayo anaifanya ya usemaji ya uchawa kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba inabidi watu waziangalie kwa umakini, kwa sababu mnaweza mkawa mnamchukulia poa kwamba ni mtu ambaye anapiga kelele, anazungumzia watu, lakini kumbe kuna namna ambayo Mwijaku anakuwa anaingiza fedha alafu anaenda kuinvest kwenye vitu ambavyo ni vya umuhimu. So hii ni KASACO Media na mimi ni 24/7 Sharks.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.